Katika mji wetu huu wa Bagamoyo kuna vitu vinavyovutia. Kimojawapo ni design ya milango. Hii milango tunaita milango ya Kiswahili. Ina design ya urembo wa Kiarabu na design ya urembo wa Kihindi. Ila mnavyoona hapa sio tu urembo, ila kila urembo uliowekwa hapa unakuwa na maana yake, una ujumbe kwa huyo mmiliki. Kwa mfano tukiangalia hapa pembeni utakuta kuna alama minyororo. Hii alama minyororo ilikuwa inaashiria security au ulinzi au kifaa pekee kilichokuwa kinatumika kuwafungia babu zetu na bibi zetu kipindi cha utumwa. Kwa kuta nyumba yoyote imerembwa kwa urembo wa namna hii, kwa namna moja au nyingine, huyo mmiliki alishiriki katika biashara ya utumwa. Tukiangalia hapa kuna hizi chuma. Hii ni mbao lakini hizi ni chuma. Kipindi hiko hizi chuma zilikuwa zimewekwa na rings za shaba. Hizi chuma zinaashiria status ya mtu. Jinsi unavyokuwa na vyuma vingi ndivyo the ulivyokuwa tajiri. Ukiwa na vyuma vichache ndivyo the ulivyokuwa maskini. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni ishara ya status, how rich huyo person alivyokuwa. Ndio maana ya hizi chuma. Ukiangalia pia hapa chini kuna alama ya nanasi. Hii nimekwambia ni design ya milango ya Kiarabu na Kihindi. Utatofautishaje huu mlango wa Kiarabu na huu mlango wa Kihindi? Unaangalia hii picha hapa chini. Ukuta chini picha nanasi, basi huo mlango unajua ni mlango wa Kiarabu. Hata zao la nanasi ililetwa hapa Bagamoyo na mfanyabiashara wa Kihindi anaitwa Saidi bin Magran. Ukuta hapa imewekwa picha ya samaki, ujue huo mlango ni mlango wa Kiarabu. Ila marembo mengine haya mengi yanakuwa yanafanana. Tukija pia hapa tena kuna alama nyingine hii hapa. Hii hapa ni lock ya kufungia mlango. Lakini hii lock sio tu kufungia mlango, ila pia ilikuwa ina maana. Ukuta nyumba lock alikuwa ameiweka hapa juu, ujue hiyo nyumba mmiliki wa nyumba ni mwanaume. Kuna baadhi ya nyumba ukipita lock zinakuwa ziko chini, ujue mmiliki wa nyumba alikuwa ni mwanamke. Na hiyo hapo ni open space. Hiyo open space walikuwa wanaweka hivyo, sio tu urembo, ila walikuwa na maana. Aidha walikuwa wanaandika jina la mwenye nyumba au namba ya mmiliki, namba ya hii nyumba ni namba ngapi. Ndio eneo hilo walikuwa wanatumia kuliandika. Vile vile ukiangalia tena kuna hayo maua. Hayo maua tunaita maua ya yungiyungi. Hayo maua yanaashiria ni ustawi au uzawa. Yaani mmiliki anaamini kwamba Mungu amembariki, anafanikiwa, anaendelea na mambo yake, ndio anaweka hayo maua ya yungiyungi au maua ya ustawi. Ukiangalia humu pia kuna hii alama ya moshi. Huu tunaita moshi wa ubani. Mmiliki wa nyumba alikuwa anakaa anachukua kitu kinaitwa kitezo, anaweka na vitu mule, anaanza kuomba. Anaamini ule moshi unavyoenda hivi juu, unaenda moja kwa moja direct kwa Mungu, kwa hata maombi yake yanamfikia Mungu direct. Kwa hiyo ni alama kwa ajili ya prayers. Tukija pia hapa tena kuna hii alama. Alama hii tumeziba sisi. Kipindi cha Mwingereza kulikuwa ni open. Kipindi cha Mwingereza alikuwa anatumia kumchungulia yule mfungwa ambaye yupo ndani. Kama nilivyowaambia, Mwingereza akatumia kama prison. Kwa akifunga huu mlango, then hapa cheka hii chuma juu. Akifunga huu na huu akiweka chuma juu, hapa natumia kumchungulia yule mfungwa ambaye yupo ndani. Vile vile hii milango ipo ina panel mbili. Hii milango ipo panel mbili, tunaita kuna mmoja mlango baba, mwingine tunaita mlango mama, female panel na male panel. Utajuaje huo mlango baba au mlango mama? Huu hapa ni mlango mama, huu hapa ni mlango baba. Mlango mama kwa kawaida, mlango ambao unaweza kufungwa ni mlango mama, mlango baba unakuja nyuma. Na inawekwa hivi kwa sababu mara nyingi mama anatakiwa atangulie, baba afuate nyuma kwa ajili ya kumlinda mama. Tunasema rijalu qawwamuna ala nisaa, au mwanamume ni kiongozi kwa mwanamke. Mwanamke anatangulia, mwanaume anakuwa nyuma kwa ajili ya kumlinda. Hiyo ndo maana ya hizi rembo ambazo ziko katika mlango yetu ambayo tunaita milango ya Kiswahili.